Jamii imetakiwa kujenga utamaduni wa kutoa ushahidi wa mashauri mbalimbali yanayofikishwa mahakamani ili kuwezesha mahakama kusikiliza na kutoa hukumu kwa wakati. Wito huu umetolewa na Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda Manyara, Jaji John Rugalemwa, wakati wa hafla uzinduzi wa Mahakama ya Mwanzo Haydom wilaya Mbulu mkoani Manyara, huku pia Johari Kijuwile, hakimu mkazi mfawidhi wa Mahakama wilaya Mbulu mkoani Manyara, akipigilia msumari swala hilo. Takribani shilingi milioni 400.58 zimetumika kukamilisha ujenzi wa jengo hili, ambapo wananchi zaidi ya 30,000 wa vijiji 43 vya kata 9 za tarafa ya Haydom wakitarajiwa kuhudumiwa hapa. Wananchi pia wameweza kuelezea hisia zao namna gani ambavyo kusogezwa kwa huduma hii karibu yao kutawezesha kuwapunguzia adha ya kutembea umbali mrefu kuifuata huduma hii. Mimi ni Hosea kutoka hapa katika tarafa ya Haydom wilaya Mbulu mkoani Manyara, nikikuletea taarifa hii ikihusiana na uzinduzi wa mahakama ya mwanzo hapa Haydom.
Mnaogopa kurogwa. Wanaweka namba za simu ambazo sio sahihi, sio za wao. Ukipiga simu anakuambia huyo wao simfahamu. Hivi karibu mnaweka simu za kudanganya kama unataka kupata huduma. Mtasubiri muibiwe kama bibi yangu ndio mbadilike mwanza kutumia TEHAMA. Kwa hiyo mimi nawashawishi kwamba tutumie TEHAMA, mahakama iko mlangoni mwako kwa kutumia mfumo ya TEHAMA.
Hii tunayo kwa wakazi wa mkoa wa Manyara, wanakuwa kidogo wana uzito kwenye swala la kufika mahakamani kutoa ushahidi. Anakupa ushirikiano mzuri, anaandika namba ya simu, lakini muda utakapofika kumtafuta unakuwa huwezi kumpata kwa wakati au hapatikani kabisa. Kwa hiyo tunasisitiza tu wananchi wasiwe na wasiwasi, wasiogope, watakapohitajika kufika mahakamani wafike. Mahakama iko hapa kwa ajili ya kutenda haki na hawatafanyiwa kitu kingine chochote ambacho tofauti wanapofikiria wao. Ni uoga tu wa watu wa kawaida na wengine na kwa imani zao kwamba mtu akienda mahakamani labda anaweza, wanaamini kwamba kila anakuja mahakamani anafungwa, lakini si hivyo. Wananchi wajitahidi kuja mahakamani, wasimalize kesi zao kifamilia, waje mahakamani, kila mtu aweze kupata haki yake.
Kwa hiyo leo kuwepo mahakama kwetu ni faida kwetu, ni faida kwa wananchi maskini ambao ni wa Tanzania na wana haki zao, lakini kutokana na uwezo wanashindwa kutetea haki zao. Leo nashukuru sana na nasema mahakama ni chombo cha haki, itende haki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.